Raia wa Marekani leo hii wanaadhimisha siku ya uhuru wa nchi yao waliopata miaka 241 iliyopita. Mwaka 1776 majimbo mbalimbali ya Marekani yalijikomboa kutoka kwa wakoloni wa Uingereza na baadaye kuungana kuwa nchi moja. Wamarekani wanatumia siku hii kukumbuka kumalizika kwa vita vya mapinduzi, lakini pia kukumbuka juhudi za kidemokrasia ilizopiga zaidi ya miaka 200 iliyopita, huku ikiendelea kujivunia kuwa mfano wa demokrasia duniani. Historia inajinasibu kutujuza namna vita ya uhuru wa Marekani vilipigwa kati ya Uingereza na walowezi wa makoloni yake 13 kwenye pwani ya Amerika ya Kaskazini katika miaka 1775 hadi 1783. Kwa mapigano hayo, historia inazidi kudadavua namna ambavyo jeshi lililoongozwa na George Washington na wengineo lilivyoshinda jeshi la dola ya Uingereza kwa msaada wa Ufaransa, na hatimaye makoloni hayo yakapata uhuru kama muungano wa madola ya Amerika au Marekani. Inasemekana mwanzo haikuwa lelemama katika vita hiyo ya kupigania uhuru, kwani Waingereza walikuwa na silaha na wanajeshi wengi zaidi ambao walikuwa wakisonga mbele kwa kasi ya ajabu na kwa ujasiri mkuu usiokuwa na hata chembe ya hofu. Hata hivyo, kwa kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, wanamgambo walioongozwa na George Washington wakajikaza kisabuni, wakajifunga kibwebwe na kuendelea kushambulia. Hayawi hayawi mwishowe huwa. Hatimaye tarehe 4 ya mwezi Julai mwaka 1776, wawakilishi kutoka makoloni yote walitangaza uhuru wa muungano wa madola ya Amerika. Angali bado Waingereza walisonga mbele kwa ubishi wao na kwa kutokubali kushindwa kirahisi na kutoa mji wa New York. Inasemekana kwa hatua hiyo, tangu mwaka 1777 Ufaransa ilianza kwa siri kutuma silaha kwa Wamarekani, ambapo hadi kufikia mwaka 1778 nchi hiyo iliungana na Hispania na Uholanzi kisha kutangaza vita dhidi ya Uingereza. Muungano huo uliamsha moto kama sio vita nyingine doto, mara baada ya manuari za Ufaransa kuanza kuzishambulia meli za Uingereza zilizopeleka silaha na askari kwenda Marekani. Mwaka 1781 sehemu kubwa ya jeshi la Uingereza lilishindwa kwenye mji wa Yorktown, likalazimika kujisalimisha baada ya kugutuka na kuwakumbuka wahenga waliposema, asiyekubali kushindwa si mshindani. Tangu siku hiyo mapigano yalipungua, na mwaka 1783 Uingereza ikakubali uhuru wa makoloni yake ya awali, huku wakazi wengi wa makoloni walioendelea kusimama upande wa Uingereza wakihamia Kanada iliyobaki kuwa koloni lake. Katika katiba ya Marekani, rais wa Marekani ni mkuu wa taifa pamoja na mkuu wa serikali ya nchi hiyo, kama mkuu wa tawi la utendaji na mkuu wa serikali ya majimbo. Rais ndiye mwenye cheo na madaraka makuu zaidi katika nchi ya Marekani. Rais pia ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Marekani, ambaye huchaguliwa kupitia mfumo wa kura za wajumbe aongoze kwa mihula wa miaka 4. Kulingana na katiba ya Marekani, mtu yoyote hawezi kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo zaidi ya mihula miwili, labda patokee kifo, kujiuzulu au kuondolewa madarakani kwa rais, ambapo itamlazimu makamu wa rais kurithi kiti hicho. Tangu Machi 4 mwaka 1789 katika taifa la Marekani kumeapishwa marais 44 na kumekuwa na marais 45 hadi sasa, kwa sababu Rais Grover Cleveland alihudumu mihula miwili isiyofuatana na kwa hivi anahesabiwa mara mbili kama rais nambari 22 na rais nambari 24. Marais wanne walifariki kawaida wakiwa madarakani, ambao ni William Henry Harrison, Zachary Taylor, Warren G. Harding na Franklin D. Roosevelt. Rais Richard Nixon alijiuzulu Agasti 9 mwaka 1974. Wanne wakauawa ambao ni Abraham Lincoln, James Garfield, William McKinley na John Kennedy. Rais wa kwanza wa Marekani alikuwa George Washington, aliapishwa Machi 4 mwaka 1789 baada ya kupigiwa kura na wajumbe wote katika kongamano. Rais William Henry Harrison alihudumu kwa muda wa siku 31 pekee mwaka 1841, huku Franklin Roosevelt akihudumu kwa muda mrefu zaidi kuliko marais wote wa Marekani kwa miaka 12. Rais aliyetokea kupendwa na wengi Barack Obama aliapishwa tarehe 20 ya mwezi Januari mwaka 2009. Alihudumu madarakani kwa mihula miwili kabla ya kurithiwa na Donald Trump. Hiyo ndiyo nchi ya Marekani, taifa lenye nguvu duniani linalokadiriwa kuwa na idadi ya watu wanaokaribia kufikia milioni 400 Na leo hii linaadhimisha kutimiza miaka 241 tangu kupata uhuru wake.